Hekima ya Mungu itakusaidia kujua aina gani ya watu wa kushirikiana nao katika biashara, katika ajira, katika kipaji ulichokuwa nacho, unataka kuoa au kuolewa. Hekima itakusaidia kujua ili ufikie maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Usije ukasahau. Hekima ya Mungu itakusaidia usiangalie tabia za watu, bali uangalie kusudi la Mungu la watu ambao Mungu anakukutanisha nao. Vinginevyo utapishana na watu ambao Mungu amekuinulia kwenye maisha yako. Mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu, na njia zake kuliko njia zetu. Kwa hiyo wewe usiangalie tabia, usiangalie muonekano, angalia kusudi la Mungu kukutanisha na huyo mtu. Kwenye Biblia kuna mifano mingi, lakini mfano mmojawapo ni Musa. Alilelewa katika nyumba ya Farao. Pamoja kwamba alilelewa katika ile nyumba kwa watu ambao walikuwa muamini Mungu wa Farao, Mungu wa Musa, lakini haikumfanya Musa amsahau Mungu wake. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mungu kuwepo katika ile nyumba. Yesu alikimbizwa Misri ili kuokoa maisha yake. Kwa hiyo wakati anakimbizwa Misri, au kuangalia Misri wanaamini nini, ni watu wa namna gani, lakini kilichoangaliwa lile kusudi la kuwepo Misri. Kwa hiyo katika maisha yako jifunze kutokuangalia tabia, angalia kusudi. Kusudi ndio litakusaidia kujua namna ya kuishi nao watu kulingana na tabia walizokuwa nazo. Hekima ya Mungu sio hekima duniani, usije ukasahau. Jambo jingine kwenye hekima, hekima ya Mungu itakusaidia maisha yako yasiongozwe na nini moyo unapenda, bali iongozwe, maisha yako yaongozwe na kibali cha Mungu. Mungu na akusaidie, Mungu na anisaidie. Hekima ya Mungu ukishakuwa nayo, yale maarifa yatakusaidia usiongozwe tena na nini unachokipenda, bali uongozwe na kile kibali cha Mungu. Nikae mahali hapa sio kwa sababu napapenda, nakaa mahali hapa kwa sababu nimepata kibali kwa Mungu. Kama mfanya biashara, nitakwenda kununua mahali pale kwa sababu nimepata kibali cha Mungu cha kununua mahali pale. Natoka mji huu kwenda mji mwingine kwa sababu nimepata kibali kwa Mungu. Nashirikiana na mtu yule na mtu yule kwa sababu nimepata kibali kwa Mungu. Sio kwa sababu nampenda. Hapana, kwa sababu nimepata kibali kwa Mungu. Hiyo itakusaidia sana usiingie kwenye tabu na kuharibu ndoto za maisha yako. Watu wengi wamefanya maamuzi kwa sababu wanapenda. Unampenda mtu fulani, unampa nafasi kwenye moyo wako, anaharibu maisha yako. Unachukua hatua, unaenda kukopa fedha, lakini haujapata kibali cha Mungu. Ni aina gani ya benki kukopa? Aina gani ya taasisi kukopa? Lakini kiwango gani cha kukopa? Haujapata kibali, unafanya.
Lakini hata unapopata fedha mkononi mwako, lazima upate kibali namna ya kutumia zile pesa, kwa sababu kibali cha Mungu maana yake ndio ulinzi wa Mungu katika hilo jambo unalolifanya. Hiyo ni hekima ya hali ya juu. Kwa hiyo ukishaanza kujizoesha namna hiyo, utaanza kuona ndoto zinatimia kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Luka 2:52, Biblia inasema naye Yesu akakua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Yesu akakua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kama wewe ni mfanya biashara, lazima biashara yako ikue katika hekima, iongezeke katika hekima. Ikiongezeka nje ya hekima ya Mungu, kesho itakuja kuanguka vibaya. Yesu alitoa mfano mmoja ya mtu mwenye hekima na asiyekuwa na hekima. Wote walijenga nyumba na zote zilikuwa zinaonekana nzuri, lakini mafuriko yalipokuja ndipo ilipogundulika nani ana hekima na nani asiyekuwa na hekima. Asiyekuwa na hekima alijenga kwenye mchanga, mwenye hekima alijenga kwenye mwamba. Yesu akatoa ufafanuzi kwamba alijenga kwenye mwamba ni yule mtu ambaye aliyasikiliza maneno yake na kuyafanya, kwa hiyo akaokoa maisha yake. Kwa hiyo yale maarifa ukiyaweka kwenye matendo, unakuwa ni mtu mwenye hekima, unapata kibali kwa Mungu kwenye maisha yako, ndoto zinatimia. Watu wengi wameharibu ndoto za maisha yao kwa kukosa hekima na maarifa. Migogoro mingi unayoiona kati ya taifa moja na taifa nyingine ni kukosa hekima ya Mungu. Migogoro iliyokuwepo kutoka familia moja kwenda familia nyingine ni kukosa hekima ya Mungu. Maisha yetu yamekuwa ya kilio na tabu kwa sababu ya kuto kukubali hekima ya Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo maangamizi mengi tunayoiona ni kukosa hekima. Na adui hapendi watu wa Mungu wapate hekima. Anawapotosha katika kufikiri kwao. Waanze kuwaza mtu yule ndio sababu, mtu yule ndio sababu na kadhalika. Badala ya kurudi kwa Mungu, kusema Mungu, mimi najua nimekukosea, ninaomba unisamehe. Kwa sababu hekima yako inapokuwepo kwenye maisha yetu, sisi lazima tufanikiwe. Ndicho Mungu alichomwambia Yoshua wakati anamkabidhi kazi ambayo Musa aliiacha. Chukua watu hao wapeleke Kanaani, usiogope. Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, tafakari mchana na usiku, ndipo utakapofanikisha njia yako. Ilikuwa ni hekima ya Mungu. Kwa hiyo Yoshua alipoyatunza yale maneno na kuyafanya, alifika Kanaani. Na wewe tunza ushauri ambao Mungu amesema na wewe kupitia neno lake, kupitia watumishi wake, kupitia wazazi, kupitia watu tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yako. Yatunze, yaweke kwenye matendo, utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Endelea kufanikiwa katika maisha yako. Ndoto za maisha yako zilizokufa, Mungu akazifufue tena. Uanze kuona vitu ambavyo mwanzoni ulikuwa ona. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
I'm only human. I'm just a man.